Yesu asifiwe. Mpe jirani yako high five, mwambie hongera kwa kufunga. Mpe high five, najua una nguvu. Hapa bado tunakaa siku 4 hivi. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa neema aliyotupa siku ya leo ya kufunga, lakini kwa neno ambalo ametupa kwa ajili ya kutuongoza. Neno letu linatoka katika kitabu cha Ayubu 42 mstari wa 2.
Ayubu sura ya 42 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Ayubu anaandika, lakini anazungumza na Mungu. Anamwambia Mungu kwamba najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote. Tunatambua kwamba Ayubu alipitia changamoto kubwa katika maisha yake ya kupoteza vingi. Sio tu kupoteza, lakini alipitia changamoto ya afya. Na katika mchakato wake wa imani na mengi aliyopitia, hapa mwishoni kuna namna ambavyo Mungu alijifunua kwake. Na namna ambavyo Mungu alijifunua kwake akaconclude au akaandika huku mwishoni sasa, baada ya yote akasema kwamba najua, najua, manake alipita sehemu ambapo Mungu akareveal kwake kwamba kweli Mungu anaweza kufanya mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini kwamba kuna sehemu inabidi ifike kwamba kila mtu awe na imani yake binafsi na Mungu. Sio utembelee imani yangu, lakini wewe uwe na encounter na Mungu ambayo itakupa wewe kuwa na imani ya kwamba kuna Mungu ambaye anaweza katika maisha yako. Wengi wetu tunamwamini Mungu wa Sunbella, Mungu wa Pastor John, Mungu wa Pastor fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa ifike sehemu kwamba kwa sababu wote tuko kwenye hii madhabahu ambayo tunamwamini kuna Mungu aliyo hai, natamani kwamba prayer point yetu ya kwanza, mimi sijui neno gani katika maisha yako, but I believe kama Mungu ametupa hii prayer point, kuna sehemu ambapo you need to encounter God. Huyu Mungu wa reality ajidhihirishe kwako. Isiwe kwamba naamini Pastor Sunbella amesema itakuwa. Iwe kwamba ninaamini huyu Mungu wa reality anaweza kufanya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Prayer point ya kwanza leo ni personal. Kwa sababu Mungu akiangalia maisha yako kuna sehemu ambayo anataka kujifunua kwako. Kama Mungu ambao sasa wewe utembee kwenye hiyo imani. Whether Pastor John yuko kwenye hii madhabahu hayupo, Pastor Sunbella, utakuja utaomba na Mungu atakujibu. Kwa sababu sasa sio kila wakati unaweza kukutana na mtumishi, lakini ukimjua huyu Mungu, if you encounter him, utajua kwamba whether kuna mtumishi or not, nikipiga goti hapa, Mungu atanijibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna eneo leo hii ambalo Mungu anataka kujidhihirisha kwako kwamba wewe ukae useme kwamba ninamjua huyu Mungu wa Reality of Christ anaweza kufanya mambo yote. Kuna eneo katika maisha yako ambao Mungu anataka kujidhihirisha ya kwamba kweli huyu ni Mungu ambaye ana uhalisia ndani yake. Huyu ni Mungu halisi. Sasa leo hii prayer point ni wewe na Mungu. Hebu angalia maisha yako. Ni eneo gani ambalo unataka Mungu ajifunue kwako? Akijifunua katika hilo eneo, utakiri kweli kwamba huyu ni Mungu ambaye anaweza kufanya mambo yote. Ili sasa ukipitia kwenye msimu wa maisha yako ambapo sasa utakuwa tested, huyu Mungu ambao umeencounter kupitia hiyo changamoto aliyojireveal kwako, utamuita ataitika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu katika kipindi hichi cha mwisho it becomes more personal. Ndio maana hata akasema kwamba in the last days you no longer be taught, but the Holy Spirit will teach you. Maanake he becomes more personal. Anataka kuwa more personal na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusitegemee sana imani za wengine. Mungu anataka tuwe na imani zetu wenyewe. Tukiwa nyumbani kuna Mungu ambaye tunamfahamu, tutamuita ataitika. Tukiwa kwenye biashara kuna Mungu tunamfahamu, tukimuita ataitika. Lakini eneo gani ambalo unataka Mungu athibitishe kwamba ni Mungu anaweza mambo yote? Ni wewe leo hii unatakiwa kuzungumza na Mungu. Wangapi mmenielewa kwenye prayer point ya kwanza? Prayer point ya pili nasema, e Bwana, chochote kinachozuia nisipate breakthrough, penyo kwenye maisha yangu ulionipa nipe, nisaidie kiachie. Okay, so hii prayer point so much focus on deliverance. Unajua wakati mwingine hatuna breakthrough kwa sababu hatuna ufahamu sahihi. Not every problem that is in our life is nguvu ya giza. Sometimes and many times ni lack of understanding. Wakati mwingine Kitu ambacho kinatuzuia tusiwe na breakthrough ni maneno ambayo tumejitamkia sisi wenyewe. Wakati mwingine ni kwa sababu hatuna direction. Our lack of direction ndio maana hatuna breakthrough. Kwa sababu tukiwa tunawaza every time I don't have breakthrough in my life ni kwa sababu ya nguvu ya giza, sio kweli. Sometimes imani ambazo tulizonazo sio sahihi, ndio maana based on that belief that we have or ungodly belief that we have, hiyo ndio limitation yetu. Sasa hii prayer point tunaenda kudeal na chochote, either ni mindset ambayo unayo, basi damu ya Yesu leo ikadili na ufahamu wetu. Kama ni namna ambavyo haujioni sawa sana Mungu anavyokuona, Mungu akupe macho ujione anavyokuona. Kama ni maneno ambayo umejitamkia, basi damu ya Yesu isimame ikafute hayo maneno. Kama ni maneno ambayo umetamkiwa, basi damu ya Yesu ikafute hayo maneno. Bwana Yesu asifiwe. If you look at this prayer point, it says little to do with deliverance, sana sana ni deliverance ya ufahamu wetu, but sisi wenyewe. Kama macho yako yana upofu hayaoni, basi Mungu akupe nuru uone. Kama ni giza ambalo hulioni, maanake lack of direction. Hauoni upenyo. I don't know how to get breakthrough kwenye biashara yangu. I need upenyo, nahitaji direction, nahitaji kuona zaidi. Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii prayer point tunaenda kutafuta upenyo, lakini Mungu atusaidie. Pale ambapo sasa we are the reason why we don't have breakthrough, lazima tu acknowledge. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba every stronghold lazima tudili na stronghold ambazo tulizo nazo kwenye ufahamu wetu pia. Kwa hiyo tutaenda kumsihi Mungu atusaidie chochote ambacho kinatufanya tusiwe na upenyo leo hii akatusaidie na kuturehemu. Kama ni laana za kwenye familia, kama ni maagano yaliyofanyika, hizo ni prayer point ambazo tutamsihi Mungu atusaidie. Lakini pia prayer point ya mwisho anasema Bwana nipe neema ya kuishi na kushuhudia wema wako kwenye maisha yangu. Kuishi ni neema. Na mimi naamini kwamba if you can live more than your parents is a breakthrough. Pale ambapo ukifanikiwa kuishi zaidi ya wazazi wako ni breakthrough. Ukifanikiwa kufanya zaidi ya wazazi wako, huo ni ushuhuda. Anything that you can do beyond what your parents did is breakthrough. Chochote ambacho unaweza kufanya zaidi ya uliowakuta kwenye eneo lako la biashara. Kama umeitiwa kufanya biashara ya nguo, ukiweza kufanya zaidi ya wanaokuzunguka, hiyo ni breakthrough. Sasa tunaenda kumsihi Mungu kwamba atupe neema ya kuishi, lakini sasa ushuhuda na unatoka kwa sisi kuweza kufanya zaidi. Sasa tusiishie tu kufanya zaidi, lakini pale vile vile tuishi, kwa sababu kuna wengine wanafika kwenye breakthrough yao, na kwenye breakthrough kuna mauti, kwenye breakthrough kuna mapooza, kwenye breakthrough kuna magonjwa ambayo yanaleta mauti. Sasa Mungu atusaidie tuishi maisha ya ushuhuda kwa wanaotuzunguka na familia zetu, lakini pia atupe neema ya kuishi. Sio tu sisi tule mema ya kazi zetu, lakini watoto wetu na wajukuu wetu, kwa sababu kweli ushuhuda ni pale ambapo hata wajukuu zetu wanaweza kushuhudia mema ambayo tumeyavuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni prayer point tatu. Tutasimama, unaruhusiwa kuomba kwenye madhabahu. Prayer point ya kwanza, I said it's very personal. Mwambie Mungu eneo gani ambalo unatamani ajifunue kwako. Hapa Mungu ukinisaidia kwenye uchumi wa biashara yangu, kweli nitajua kwamba wewe ni Mungu ambaye unaweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Simama. Mimi sijui neno gani, lakini mimi nina eneo langu ambalo nitamsihi Mungu. Kwa hiyo natamani uombe. Bwana Yesu asifiwe. Tutakaa hapa kwa muda. I want you to pray. Msihi Mungu, usiogope. Kama anasema anaweza mambo yote, push him. Demand from him. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu tunasema asante kwa wema wako. Asante Bwana kwa neema ambayo Mungu umetupa. You have given us an invitation again, oh God. And we are thankful kwamba Mungu tena umetuita tuje magotini kwako ee Bwana. Kwa kuwa ni Mungu ambaye unasema kwamba unasikia yote, unaweza yote. Baba, tunakuja mbele zako jioni ya leo. Asante kwa kuwa umetuita ukasema kwamba tuzungumze na wewe juu ya eneo ambalo Mungu tunajua ukiligusa tutajua kwamba wewe ni Mungu unaweza mambo yote. Tazama Mungu, maisha yetu leo hii yako wazi mbele yako. Tazama Mungu, tunaweka maisha yetu wazi mbele yako jioni ya leo e Bwana. Tukikusii Mungu juu ya maisha yetu, kwa kuwa Baba, kama unataka kutudhihirisha kwetu kwamba ni Mungu unaweza mambo yote, manake Mungu unataka kuinua imani zetu, unataka kutusaidia katika eneo la imani, na kwamba Mungu hata tukiwa manyumbani kwetu, tukiwa makazini e Bwana, ni Mungu ambao tutamuita ataitika. Baba, tunakuja kwako e Bwana. Tazama maisha yetu jioni ya leo.
Tazama uhalisia wa maisha jioni ya leo. Tazama uhalisia wa maisha yetu. Tazama uhalisia wa changamoto zilizoko kwenye familia zetu, e Bwana. Tazama uhalisia wa changamoto ambazo Mungu tulizonazo kwenye uchumi wetu. Tazama uhalisia wa changamoto ambazo Mungu tulizonazo kwenye mahusiano. Tazama Mungu uhalisia wa changamoto tulizonazo, e Bwana, kwenye uchumi wetu, kwenye mahusiano yetu, e Bwana, kwenye uzao wetu, e Bwana. Jioni ya leo tunaweka maisha yetu wazi kwako. Tunaweka maisha yetu wazi kwako, e Bwana. Tunaweka maisha yetu wazi kwako, e Bwana, tukijua kwamba wewe ni Mungu ambaye unajua machozi yetu ya sirini. Unatambua machozi yetu Mungu tunaolia kwenye vitanda vyetu. Unajua machozi yetu e Bwana. Unajua machozi yetu e Bwana. Unajua machozi ambayo Mungu tunalia kwenye giza. Lakini e Bwana, wewe ambaye unaweza kuona kwenye siri, leo hii umetuleta mbele yako e Bwana. Unasema tuzungumze na wewe. Unasema tuzungumze na wewe. Na sisi e Bwana tunaleta haja zetu mbele yako e Bwana. Tazama huzuni ambayo Mungu umekaa kwenye moyo wetu muda mrefu, kwa kuwa hatuna breakthrough, hatujui ya kwamba wewe ni Mungu unaweza yote. Tumelia kwa muda mrefu e Bwana, tumetembea na uchungu na huzuni kwa muda mrefu, kwa kuwa Mungu tumeshindwa kujua kwamba hata hili Mungu unaliweza. Lakini kama umetuita leo hii Mungu ukasema tukujaribu, na sisi e Bwana tunaleta maisha yetu kwako e Bwana, tunayaweka wazi kwako e Bwana, tunayaweka wazi kwako e Bwana. Tunakusihi hata katika haya, hata katika haya ambayo Mungu tumeyabeba muda mrefu e Bwana, leo hii tunatua mizigo yetu kwako, tunatua hizi changamoto zetu kwako, tunatua kwako e Bwana, tukitambua sisi kama sisi Mungu tumeshindwa, tumeshindwa, ndio maana tumelia kwa muda mrefu, tumeshindwa, ndio maana tusogei mbele, tumeshindwa e Bwana, ndio maana tumetembea kwenye huzuni muda mrefu. Lakini Bwana leo hii tunakuja mbele yako e Bwana. Tazama maisha yetu e Bwana. Tazama maisha yetu e Bwana. Tazama maisha yetu e Bwana. Tazama familia zetu e Bwana. Tazama uchumi wetu e Bwana. Tazama kazi zetu e Bwana. Tazama biashara zetu e Bwana. Tazama uzao wetu. Tazama ndoa zetu. Tazama familia zetu e Bwana. Tutazame leo hii e Bwana. Tunajiweka wazi kwako e Bwana. Tukikusii Mungu juu ya kazi za mikono yetu. Tukikusihi Mungu juu ya kazi za mikono yetu. Tazama Mungu, tumelemewa na kazi zetu, kwa kuwa Mungu hatuoni breakthrough, hatuoni breakthrough kwenye uchumi wetu. Tunafanya kazi lakini hatuoni breakthrough. Tunatoka jasho hatuoni breakthrough. Lakini Bwana hata hili tunaliweka wazi kwako, tukikusii ya kwamba wewe ni Mungu unaosema unaweza mambo yote. Gusa uchumi wetu siku ya leo e Bwana. Gusa biashara zetu siku ya leo e Bwana. Gusa nafasi zetu za kazi. Gusa nafasi zetu za kazi. Gusa nafasi zetu za kazi. Gusa biashara zetu e Bwana. Huko ambapo Mungu tumekwama, tumekwama kwenye biashara zetu e Bwana. Hatusogei, hatupigi hatua kwenye kazi, hatusogei, hatupigi hatua. Gusa haya maeneo e Bwana. Tazama Mungu, tunajua ya kwamba Baba ukigusa biashara zetu, ukigusa kazi zetu, tutakiri ya kwamba Mungu wewe ni Mungu unaweza mambo yote. Tazama, mimi ni yule mama, mimi ni yule baba ambaye Mungu nimesubiri kwa muda mrefu mtaji kwa ajili ya breakthrough ya kampuni yangu. Ninatamani kuona breakthrough kwenye kampuni yangu, ninahitaji mtaji, ninahitaji ongezeko e Bwana, lakini Mungu nimeshindwa kupata wa kunisaidia kuwekeza zaidi kwenye biashara yangu, kuwekeza zaidi kwenye kampuni yangu. Nimeshindwa e Bwana, mimi kama mimi nimeshindwa. Lakini Bwana, kama leo hii unataka kudhihirisha kwamba ni Mungu unaweza mambo yote, Mungu ninakusihi juu ya breakthrough ambayo ninahitaji, ninahitaji ongezeko la uchumi e Bwana, niweze kuwekeza zaidi kwenye kampuni yangu, niweze kuwekeza zaidi kwenye biashara yangu, niweze kuexpand zaidi. Mimi Mungu sijui, lakini najua ni Mungu ambaye leo hii unataka kuthibitisha kwangu unaweza mambo yote. Baba, ninakusihi yoyote anayohitaji e Bwana, ambaye Mungu umekusudia kwa ajili Mungu akunipa ongezeko, kunipa nachohitaji, niwekeze zaidi kwenye biashara yangu, niwekeze zaidi kwenye kampuni yangu. Baba, ninakusihi jioni ya leo, thibitisha ya kwamba wewe ni Mungu unaweza yote. Mungu unaweza yote, maana yake nisaidie hawa watu Mungu sijui watakapotoka, lakini Mungu ule mtaji au ile hela nayohitaji, Mungu Kadhirishe kwangu nikaipate ndani ya mwezi huu, ndani ya mwezi wa tatu ya Bwana. Dhihirisha kwamba Mungu kuna ongezeko kwenye uchumi wangu. Nyanyua kila anayohusika ya Bwana kwa ajili ya kusaidia kuinvest zaidi kwenye biashara yangu, kuinvest zaidi kwenye kampuni yangu. Mimi Mungu sijui, lakini Mungu kwangu mimi uthibitisho nahitaji ya kwamba Mungu ni kusudi lako kwamba nivuke mipaka ya Tanzania, nivuke mipaka ya Tanzania, ya kwamba mimi ni mfanyabiashara kimataifa, ni kampuni yangu Mungu natakiwa niende nikaseme na wakuu wa nchi ya Mungu wa mataifa, kuzungumza nao juu ya kampuni yangu ya Bwana. Sijui nitaendaje, sina connection, lakini Mungu naomba uthibitishe kwangu ndani ya mwezi wa tatu ya Bwana. Ninahitaji uthibitishe kwamba ni Mungu unaweza wote. Connect kampuni yangu na mataifa, connect biashara yangu na mataifa, ya kwamba Mungu niende kimataifa sasa, niende kimataifa sasa, niende kimataifa sasa, huduma yangu iende kimataifa, biashara yangu iende kimataifa. Hivi ukithibitisha kwangu, nitajua kwamba ni Mungu kweli unaweza yote. Haijawahi kutokea Bwana, haijawahi kujulikana Bwana ya kwamba sisi tumevuka mipaka ya Tanzania, tumevuka mipaka ya Tanzania. Lakini Mungu ukifanya hili jambo, ukifanya hili jambo kwangu, nitajua kwamba ni Mungu unaweza yote Bwana. Mungu, tazama passport ninayo, lakini Mungu haijawahi kugonga visa yote. Na mimi ni yule ambaye Baba umeita kwa mataifa, sio taifa, kimataifa ya Bwana. Mungu ninakusii juu ya pasipoti yangu, ninakusii juu ya zile kampuni ambazo Mungu ni international. Sijui utafanya namna gani, lakini Mungu ninakusii ndani ya mwezi wa tatu ni connect na makampuni ya kimataifa, ni connect na wafanyabiashara ya kimataifa, ni connect na makampuni ya kimataifa, ni connect na my directors ambao Mungu umewapa makampuni ya kimataifa. Mungu ni connect nao. Sijui utafanyaje, sijui utatenda vipi, lakini Mungu najua kwamba ukinipa hii divine connection ni uthibitisho kwamba Mungu unaweza mambo yote. Kwa kuwa haijawahi kujulikana kwenye familia ya kwamba Mungu unaweza kuwapeleka watu international, unaweza kuwa connect na makampuni ya kimataifa, unaweza kuwa connect na wafanyabiashara kimataifa, lakini Bwana ukithibitisha kwangu nitajua kwamba unaweza mambo yote. Mungu ninakusii juu ya uchumi wangu bado, ninakusii juu ya kazi yangu ya Bwana. Tazama ni muda mrefu nimekaa kwenye nafasi ya kazi, hakuna promotion, hakuna ongezeko Mungu la mshahara, lakini Mungu ukithibitisha ya kwamba unaweza kunipa promotion, unaweza kunipa kazi nyingine, Mungu kwangu ni ishara ya kwamba unaweza mambo yote. Jioni ya leo Mungu naweka wazi kiti changu, nafasi yangu ya kazi, nikukusia Bwana, nikukusia Bwana ya kwamba ndani ya mwezi wa tatu nikaona mabadiliko kwenye nafasi yangu ya kazi, nikaona mabadiliko katika nafasi yangu ya kazi, nikaona ongezeko la uchumi wangu ya Bwana, nikaona ongezeko la mshahara. Mimi sijui utanibadilisha kwenye kampuni nyingine au utanipa promotion, lakini Mungu nakusii jioni ya leo katika nafasi yangu ya kazi nikaona ongezeko, nikaona mabadiliko Mungu kwenye mshahara wangu, nikaona ongezeko ndani ya mwezi wa tatu ya Bwana, nikaona mabadiliko kwenye uchumi wangu, nikaona nimeongezeka ya Bwana, nione ya kwamba Mungu umenishift, nimepata promotion, nikaona Mungu umeniongeza kwenye nafasi yangu ya kazi. Baba, ukifanya hili itakuwa ishara kwangu kwamba unaweza mambo yote. Nitatembea na hii ishara kwenye nafsi yangu ya kwamba Mungu unaweza mambo yote. Tazama Mungu, nimekaa kwenye kazi miaka 5, nimekaa miaka 10, nimekaa miaka 7, lakini sioni mabadiliko kwenye uchumi wangu. Lakini Mungu ukifanya mabadiliko katika nafasi yangu ya kazi ya Bwana, nitajua kwamba ni Mungu unaweza mambo yote. Nitajua kwamba ni Mungu unaweza mambo yote. Baba, ninakusii juu ya utumishi wangu, ninakusii juu ya utumishi wangu ya kwamba Mungu ukifanya mabadiliko kwenye utumishi wangu, nitajua kwamba wewe ni Mungu unaweza mambo yote. Ukinitumia zaidi ya Bwana, ukinitumia zaidi ya Bwana, nikafikia wengi zaidi ya Bwana, nitajua kwamba ni Mungu unaweza mambo yote. Jioni ya leo Bwana, tunaweka utumishi wetu, tunaweka biashara zetu, makampuni yetu ya Bwana, nafasi zetu za kazi mbele yako ya Bwana, tukikusii Bwana katika eneo letu la uchumi, jidhihirishe kwetu ya Bwana ya kwamba ni Mungu unaweza mambo yetu. Tazama Mungu, nina madeni mengi, nina madeni mengi, sijui namna ambavyo Mungu naweza kuyalipa, sijui namna ambavyo Mungu naweza kuwalipa, lakini Mungu thibitisha ndani ya mwezi wa tatu ya kwamba Mungu utaniwezesha, utaniwezesha. Sijui utafanyaje, lakini Mungu nakusii ndani ya mwezi wa tatu, kila madeni ambayo Mungu ananikosesha usingizi, kila Madeni ambayo Mungu ananifanya nisipokee simu zangu, kila madeni ambayo Mungu ananifanya nisitoke kukutana na watu. Jioni leo nakusihi Bwana, kila madeni ambayo Mungu analeta uchungu kwenye nafsi yangu, Baba nisaidie ndani ya mwezi wa tatu niweze kulipa madeni yangu ya Bwana, niweze kulipa haya madeni ya Mungu, niweze kulipa haya madeni ya Mungu, niweze kulipa haya madeni ya Mungu. Niwezeshe ndani ya mwezi wa tatu kila deni ambayo Mungu ananifanya nikose raha, kila deni ambalo Mungu ananifanya nikose usingizi, kila deni ambalo Mungu ananifanya nishindwe kuendelea kutumikia kusudi lako, ninafanya Mungu hata walipozazi nilivyo navyo. Baba, jioni ya leo nakusihi, kila deni ambalo Mungu linanipa uzito, Baba nakusihi ndani ya mwezi wa tatu, ninakusihi ndani ya hizi siku chache zilizobaki, ninakusihi kwa ajili ya breakthrough, ninakusihi kwa ajili ya breakthrough, ninakusihi kwa ajili ya breakthrough. Ninajua kwamba Bwana ukifanya namna ambavyo Mungu nina madeni, katika ukubwa huo madeni Mungu ukiniwezesha kulipa, nitajua kwamba ni Mungu unaweza yote, nitajua kwamba ni Mungu unaweza yote, nitajua kwamba ni Mungu unaweza yote. Jioni ya leo tazama Mungu, ni mimi ambaye nimetembea na CV kwa muda mrefu, sipati kazi, na kwenye familia yangu Mungu kuna historia ya kutoajiriwa, e Bwana. Lakini jioni ya leo Mungu ninakusihi, thibitisha kwangu kwamba unaweza kunipa kazi, unaweza kunipa kazi, unaweza kunipa kazi, unaweza kunipa kazi. Ukinipa kazi ya Bwana itathibitisha kwangu ya kwamba ni Mungu unaweza yote, wewe ni Mungu unaweza yote, wewe ni Mungu unaweza yote. Tazama Mungu, kampuni yangu hajawahi kupata tenda za kazi ambazo Mungu zina breakthrough yenye uhalisia uchumi ya Bwana. Jioni ya leo nakusihi, tazama kuna makampuni ambayo natamani kwa muda mrefu kufanya nao kazi. Kuna wengi ambao Mungu natamani kufanya nao kazi, lakini Mungu sijapata nafasi, sijapata uwezo wa kukutana nao na kufanya nao kazi. Lakini leo hii Mungu, wale ambao Mungu nimetamani kwa muda mrefu kufanya nao kazi ya Bwana, thibitisha kwangu Mungu naweza, nisaidie niwe na divine connection. Connect nao mimi, ni connect nao Bwana, ni connect nao Bwana, niweze kufanya nao kazi. Nikiweza kufanya nao kazi itathibitisha kwangu ya kwamba wewe ni Mungu unaweza, wewe ni Mungu unaweza, wewe ni Mungu unaweza. Jioni leo Mungu nakusihi juu ya maisha yangu, nakusihi juu ya uchumi wangu, nakusihi uchumi wangu, ya kwamba Mungu katika uchumi wangu thibitisha ya kwamba wewe ni Mungu unaweza yote. You care about my finances, you care about breakthrough yangu ya uchumi. Thibitisha kwangu Mungu pale ambapo Baba sikuweza kufika kwenye eneo langu la uchumi, Mungu thibitisha kwangu ya kwamba unaweza yote, unaweza yote. Unajua historia ya familia yetu, unajua historia ya familia yetu, unajua uweza ambao Mungu umeweka katika maisha yetu, na unajua limitation ambayo Mungu hatuwezi kuvuka. Lakini Baba ukithibitisha katika eneo langu la uchumi unaweza yote, mimi nitaamini, mimi nitaamini ya kwamba ni Mungu unaweza yote. Kuna sehemu ambapo Mungu natamani kufika, lakini Mungu nashindwa, lakini ukiniwezesha e Bwana, yani ukiniwezesha mimi nitashuhudia kwamba wewe ni Mungu unaweza yote, ya kwamba Mungu haitaishia tu kwa Ayubu, lakini katika kizazi hichi na miaka hii e Bwana nitashuhudia kwamba wewe bado ni Mungu ambaye unaweza mambo yote. Baba, ninakusihi juu ya familia zetu, ninakusihi juu ya familia zetu e Bwana. Tazama changamoto ziko kwenye familia zetu. Tazama Mungu, hatuna ndoa njema, lakini Mungu ukithibitisha ya kwamba Mungu unaweza kunipa ndoa njema, nitakiri ya kwamba ni Mungu unaweza mambo yote. Tazama Mungu, nimepitia mchakato wa ndoa kwa muda mrefu. Tazama Mungu, nimekuwa nikiomba breakthrough ya ndoa muda mrefu. Mungu ukithibitisha kwangu ya kwamba divorce is not my portion, ya kwamba divorce is not my portion. Kweli kuna divorce za muda mrefu kwenye familia, lakini ukithibitisha kwangu kwamba divorce is not my portion, sio sehemu yangu ya Bwana, na mimi Mungu nitashuhudia ya kwamba wewe ni Mungu unaweza yote. Kila divorce ambayo Mungu imefanyika kwenye familia, thibitisha ya kwamba wewe ni Mungu unaosimamia agano la ndoa. Na Mungu ukithibitisha kwangu kwamba mimi nitakuwa na ndoa njema, ndoa ya kuishi, ndoa ambayo haina mauti ya kuachana wala mauti ya divorce, Baba nitashuhudia kwamba wewe ni Mungu unaweza yote. Tazama Mungu, tuna changamoto ya kuingia kwenye ndoa. Kweli Mungu tunazaa, lakini agano la ndoa hatuna kwenye familia zetu. Baba nakukiri leo jioni ya leo, ninakiri ya kwamba Mungu kweli tuna uzao, tunaona tunaweza kuzaa nje ya ndoa, lakini Mungu agano la ndoa hatuna. Mungu ninakusihi na huu uzao niingize kwenye agano la ndoa, niingize kwenye agano la ndoa, niingize kwenye agano la ndoa.
Ili Mungu ithibitike ya kwamba ni Mungu unaweza kuingiza watoto wako kwenye agano la ndoa. Baba, ninakusihi jioni ya leo katika changamoto tulizonazo za ndoa kwenye familia zetu, dhihirisha, thibitisha kwangu ya kwamba ninaweza kuingia ndoa bila kupata mtoto, ninaweza kuingia kwenye ndoa bila kupata utoto. Tazama historia ya familia yetu ya kwamba lazima tuzae kuingia kwenye ndoa, lakini Baba nakusihi jioni ya leo ya kwamba Mungu niwezeshe kuingia kwenye ndoa bila kuwa na mtoto. Prove, shuhudia kwangu, jidhihirishe kwangu ya kwamba inawezekana kuingia kwenye agano la ndoa bila mtoto. Baba, ninakusihi jioni ya leo, ninakusihi jioni ya leo, thibitisha katika eneo langu la mahusiano ya kwamba ni Mungu unaweza, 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 unaweza kunisaidia kwenye mahusiano yangu, unaweza kunisaidia kwenye mahusiano yangu. Tazama Mungu, nimetoka kwenye familia, wakikaa kwenye ndoa lazima mmoja afe, kuna issue ya premature death. Baba, ninakusihi e Bwana, nisaidie ya kwamba Mungu ndoa yangu ikapata kuishi, ya kwamba mume wangu apate kuishi, mke wangu apate kuishi muda mrefu. Tazama, nimeona changamoto ambayo Mungu naiona kwenye familia ya kwamba tunaingia tunakaa kwenye ndoa muda mchache, baada ya muda mchache kuna mmoja anapitia premature death. Baba, ninakusihi utakaponiingiza kwenye ndoa, thibitisha ya kwamba ni Mungu unaweza, unaweza, unaweza kupambana na roho ya mauti ambayo Mungu imekuwa ikiachilia mauti, premature death, Mungu kwenye wanandoa wachanga, wanandoa ambao Mungu ameingia kwenye ndoa. Baba, thibitisha kwangu eneo la mahusiano ya kwamba ni Mungu unaweza yote. Nataka kuwa na ndoa njema, ndoa yenye furaha, ndoa yenye maelewano. Mungu thibitisha kwangu, nipe mume mwema, nipe mke ambaye Mungu nitakaa naye kwenye ndoa, ambaye Mungu nita experience ndoa njema. Tazama, nimetoka kwenye familia ambayo kuna ugomvi, baba na mama wanagombana, bibi na babu waligombana, lakini Mungu nakusihi jioni leo, thibitisha kwangu unaweza kuniingiza kwenye mahusiano ya ndoa njema e Bwana. Lakini kwa mimi ambaye niko kwenye mahusiano yangu, Mungu nisaidie amani, nisaidie amani, nisaidie tuwe na mshikamano. Mungu ukinipa amani kwenye ndoa yangu, ukinipa furaha kwenye ndoa yangu, ni uthibitisho ya kwamba ni Mungu unaweza yote. Baba, ninakusihi juu ya imani, imani, imani. Tazama, nimepita kwenye familia ambayo ina infidelity, lakini Mungu nakusihi ya kwamba Mungu tupe umoja na mshikamano, ya kwamba Mungu tuwe tuna uaminifu kwenye ndoa zetu, ya kwamba Mungu kuwa kwa uaminifu kwenye ndoa zetu. Mungu tuaminiane, Mungu tuwe na amani. Baba tusaidie, tusaidie Bwana, tusaidie, tusaidie, tusaidie kwenye ndoa zetu e Bwana, tusaidie kwenye familia zetu e Bwana, tusaidie tuwe tuna mshikamano, tusaidie Baba tushirikiane, tusaidie tuwe tuna upendo, tusaidie tuwe tuna uvumilivu, tusaidie Mungu tuwe tuna moyo wa kiasi. Mungu ukitusaidia, tunajua kwamba Mungu tutakuwa tuna ndoa yenye imani, amani na upendo. Na sisi e Bwana ni ushuhuda ya kwamba Mungu unaweza mambo yote. Tazama Mungu, tumetoka kwenye familia ambazo Mungu hazina breakthrough, lakini Baba tunakiri leo hii ya kwamba umesema tukikuita utatusaidia. Na sisi ya Mungu tunakusihi utuonyeshe kwamba unaweza mambo yote. Tupe breakthrough ya familia njema e Bwana, ya ndoa njema e Bwana. Lakini Mungu tunakusihi juu ya uzao wetu, uzao wetu Bwana, uzao wetu e Bwana, hata uzao wetu Mungu tunaomba uthibitike kwamba wewe ni Mungu unaweza yote. Mungu katika uzao wetu e Bwana, sisi ambao Mungu tunahitaji watoto, dhihirisha ya kwamba Mungu unaweza. Hajalishi na miaka 40, hajalishi na miaka 50, hajalishi na miaka 35, hajalishi na miaka 39. Mungu thibitisha kwangu ya kwamba unaweza yote. Nipe uzao ambao Mungu nimekuwa nikikuomba muda mrefu. Ninakutumainia Mungu juu ya mwezi wa tatu, ule uzao ambao Mungu nimekuwa nikusubiria kwa muda mrefu. Baba ninakusihi ndani ya mwezi wa tatu thibitisha ya kwamba Mungu sijapita umri wa kuzaa. Tazama uliweza na Sara, naamini kwamba bado unauweza Mungu wa kuthibitisha ya kwamba unaweza kunipa uzao e Bwana. Ninakusihi Mungu juu ya uzao wangu, nipe uzao wangu kwa wakati, nipe uzao wangu kwa wakati, nipe uzao wangu kwa wakati. Hata Baba nikiingia kwenye ndoa, nipe uzao wangu kwa wakati. Hata nikiingia kwenye ndoa yangu Bwana, nipe ndoa yangu, nipe uzao wangu kwa wakati. Tazama nimeona kwenye familia wanakaa miaka 6, wanakaa miaka 8, wanakaa miaka 10 kupata watoto. Lakini Mungu nakusihi juu ya fruit of my womb, ya kwamba Mungu nikiingia kwenye ndoa, nipe uzao wangu kwa wakati, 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 nipe uzao wangu kwa wakati. Mungu nakusihi juu ya uzao wangu ambao upo hapa duniani e Bwana, ninakuomba Mungu uthibitishe kwao ya kwamba Mungu ni Mungu unaweza yote e Bwana.
Baba, tunakusihi juu ya uzao wetu jioni ya leo. Tunakusihi juu ya uzao wetu jioni ya leo, ya kwamba Mungu hata uzao wetu ujue ya kwamba ni Mungu unaweza mambo yote. E Bwana, thibitisha kwenye uzao wetu e Bwana, wasaidie kwenye elimu zao, wasaidie kwenye maisha yao, thibitisha kwao kwamba wewe ni Mungu unaweza mambo yote e Bwana. Tunasimama kama wazazi, tunasimama kama walimu, tunasimama Bwana jioni ya leo, tunakusihi juu ya familia, tunakusihi juu ya watoto wetu ya kwamba Mungu uthibitishe kwao ya kwamba wewe ni Mungu unaweza mambo yote, kama namna ambavyo Mungu ulisema ya kwamba wewe ni Mungu wa Abrahamu na wewe ni Mungu wa Isaka na wewe ni Mungu wa Yakobo. Mungu tunakusihi kama namna ambavyo Mungu unathibitisha kwetu kwamba ni Mungu unaweza yote, thibitisha pia kwa watoto wetu, watambue, wafahamu ya kwamba ni Mungu unaweza mambo yote. Usiwaache, thibitisha kwao, thibitisha kwenye elimu zao, thibitisha kwenye uchumi wao, thibitisha kwao Mungu hata kwenye keria zao ya kwamba ni Mungu unaweza mambo yote. Tembea nao Mungu, thibitisha kwao, thibitisha kwao, ili hata sisi Mungu tulive legacy ya Mungu ambaye anaweza mambo yote, sio kwetu tu, hata kwa uzao wetu, hata kwa wajukuu wetu. Jioni leo Baba tunakusihi, tazama maisha yetu, tazama afya zetu ya Bwana. Pale ambapo Mungu madaktari wamesema haiwezekani, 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 haiwezekani kuhusu baba zetu wakapona, haiwezekani kuhusu huu ugonjwa hauponi, haiwezekani apone. Lakini Mungu kama leo hii umetuita kuthibitisha unaweza mambo yote. Tazama changamoto za magonjwa zilizoko kwenye familia, HIV, pressure, kila changamoto ambayo imesema haiwezekaniki kupona. Baba tunakuita jioni ya leo, thibitisha katika maisha yetu kwamba ni Mungu unayeponya. Wewe ni Mungu unayeponya, unaponya hata magonjwa ambayo madaktari wamesema haiwezekani. Kama ni Mungu ambaye unasema unaweza mambo yote, wewe ni zaidi ya madaktari e Bwana. Tunakusihi jioni ya leo, tunakusihi juu ya magonjwa yaliyoko kwenye familia e Bwana, prove kwetu kwamba ni Mungu unaweza mambo yote, ya kwamba haya magonjwa Mungu yapone katika familia zetu. Ponya haya magonjwa ambayo Mungu tumeona ametoka kizazi kimoja kwenda kingine, yaponye e Bwana, ili watoto wetu Mungu wasipitie mchakato wa changamoto wa afya e Bwana. Tunakuita jioni ya leo e Mungu, kila magonjwa ambayo Mungu amekuwa akitembea kwenye familia, magonjwa ya HIV yametoka kwenye mababu zetu. Mababu zetu tumeona na changamoto ya HIV hata kwenye generation ya baba zetu, lakini Mungu tunakusihi ya kwamba simama kuwa Mungu ambaye unaweza kuponya HIV kwenye familia. Una uwezo wa kuponya HIV, unaweza kuponya kansa, unaweza kuponya diabetics, unaweza kuponya mapooza. Baba tunakusihi jioni ya leo katika kila eneo la maisha yetu ya Bwana, katika kila eneo la maisha yetu ya Bwana, katika afya zetu ukajidhihirishe Bwana ya kwamba ni Mungu unaweza mambo yote, hata ambao Mungu wako hospitalini ndugu zetu. Baba tunakusihi jioni ya leo, dhihirisha kwao na kwetu ya kwamba ni Mungu ambao unaweza kutembelea hata hospitalini, hata walioko majumbani kwetu, Mungu ukawagusa, na ukiwagusa Mungu tutakiri na tutakushuhudia kweli katika kizazi hichi tumekutana na Mungu anaweza mambo yote. Asante Mungu kwa wema wako. Asante kwa majibu ambayo Mungu tunaenda kuyashuhudia. Tunaenda kwenye prayer point ya pili. Mwambie Mungu chochote kinachozuia usipate upenyo akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema mwambie Mungu, if it's you need direction, Mungu akupe direction. If you need connection, connection yako kama ni upenyo, Mungu akupe hiyo connection. Ndani ya mwezi wa tatu ukapate huo upenyo ambao unautamani kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Tuende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu tunakiri kwamba kuna namna ambavyo kama neno lako linasema kwamba tunaangamia kwa kukosa maarifa. Kuna vingi ambavyo Mungu tunashindwa kupata upenyo kwa sababu ni namna ambavyo Mungu hata imani zetu au tunachokiamini sio sahihi. Na sisi Bwana hata leo hii tunaleta ufahamu wetu kwako e Bwana, tukikusii Mungu tusaidie. Kuna maarifa ambayo Mungu tulionayo sio sahihi, na kutokuwa na maarifa sahihi e Bwana hatuna breakthrough. Jioni ya leo Mungu tunakusii ndani ya mwezi wa tatu tusaidie, tusaidie, tusaidie.
Tusaidie, tusaidie, tusaidie. Tumeangamia na tumekaa hapa kwa muda mrefu kwa kuwa tumekosa maarifa sahihi. Lakini Mungu tunajua katika hili sio nguvu ya giza. Katika hili sio nguvu ya giza. Ni kwa sababu tuna ukosefu wa maarifa. Ni kwa sababu tuna ukosefu wa maarifa. Baba, tunakusihi ndani ya mwezi wa tatu, katika huu mwezi wa tatu, e Bwana, kila eneo ambalo Mungu tunahitaji maarifa ili tuwe tuna upenyo, Mungu tusaidie. Hayo maarifa Mungu yaweke wazi kwetu, yaweke wazi kwetu e Bwana, yaweke wazi kwetu e Bwana, yaweke wazi kwetu e Bwana, yaweke wazi kwetu e Bwana. Kila maarifa ambayo Mungu ninahitaji kupata upenyo, upenyo kwenye biashara yangu, upenyo Mungu kwenye kampuni yangu, kila maarifa ambayo Mungu ninahitaji kwa ajili ya kupata upenyo, Baba ninakuja mbele zako jioni ya leo, ninakusihi e Bwana, hayo maarifa yakawe wazi kwangu, hayo maarifa yakawe wazi kwangu, nikapate maarifa ya kiroho, nikapate maarifa ya kimwili ambayo Mungu atasaidia kampuni yangu kusogea mbele, biashara yangu kusogea mbele zaidi. Baba ninakusihi ndani ya mwezi wa tatu usininyime maarifa, kwa kuwa najua Mungu katika maarifa kuna upenyo. Baba ninakusihi, ninakusihi, najua ya kwamba Mungu kweli nimekaa hapa muda mrefu, sio nguvu ya giza, sio nguvu ya giza, lakini ni ukosefu wa maarifa sahihi. Bwana nakuja mbele zako, hata maarifa ambayo Mungu nimekuwa nikitembea nao muda mrefu, ninakusihi damu yako ya thamani Mungu nisaidie ufahamu wangu. Baba nisaidie ufahamu wangu. Kila ufahamu ambao Mungu nimekuwa nikitembea nao ambao sio sahihi, damu yako Mungu ipite kwenye ufahamu wangu. Haya maarifa Mungu yaachie, yanipe upesi Mungu, damu yako nipe upesi Mungu, kuachia maarifa ambayo sio sahihi, kuachia maarifa ambayo sio sahihi, kuachia maarifa ambayo sio sahihi. Mungu ninakusihi, kwa kuwa Mungu ninajua ni Mungu ambao umesema lazima tupate elimu. Tukipata elimu Mungu hatutaangamia e Bwana. Na sisi Mungu tunakusihi usitunyime maarifa ya kiroho e Bwana, lakini Mungu usitunyime hata maarifa ya kimwili ambayo Mungu atatusaidia. Yatatusaidia Bwana kupata upenyo. Kuna wengine Bwana kupata kwa promotion wanahitaji kwenda shule e Bwana. Baba ninakusihi breakthrough. Tunakusihi Mungu kwa ajili ya maarifa e Bwana, ukatupe maarifa sahihi, ukatupe maarifa sahihi. Lakini yale maarifa ambayo sio sahihi e Bwana, tukubali kuyaacha ili tuweze kupokea zaidi mema, tuweze kupokea mema zaidi, tuweze kupokea maarifa sahihi. Tazama Bwana, kuna namna ambavyo tunakosa upenyo kwa sababu Mungu hatujioni kama namna ambavyo unatuona. Tusaidie Mungu, tupe macho ya kuona kama namna ambavyo Mungu unaona. Tupe macho ya kuona katika ule umbali na ule ukubwa ambao Mungu unaona juu ya maisha yetu. Jioni ya leo Mungu tunakusihi ya kwamba Mungu ukatupe macho ya kuona, ukatupe macho ya kuona, kwa kuwa kuona kwetu ndio upenyo wetu e Bwana. Tunavyoona Mungu tutapenya, umbali ambapo Mungu tutaona tutafika. Mungu tunajua kwamba jioni ya leo unatuambia kwamba upenyo wetu uko kwa kwenye kuona. Breakthrough yetu Mungu iko kwenye kuona sawa sawa na unavyoona. Baba tusaidie macho yetu, tutakase, takasa macho yetu e Bwana. Pale ambapo tunashindwa kuona kama unavyoona e Bwana, takasa macho yetu kwa damu yako, takasa macho yetu kwa damu yako, takasa macho yetu kwa damu yako. Tusaidie kuona kama unavyoona, tusaidie kuona kama unavyoona, tusaidie kuona umbali kama unavyoona Bwana. Tazama Mungu, tunashindwa kuona kwa sababu Mungu tuna hofu, tuna hofu ndani yetu e Bwana, tuna hofu ndani yetu e Bwana. Mungu tusaidie jioni ya leo, kila hofu ambayo Mungu inanyanyuka ili Mungu tusiweze kuona katika ule ukubwa ambao Mungu umekusudia. Bwana, jioni ya leo tusaidie, tusaidie tuweze kujiona kama unavyotuona, lakini Mungu tuone unavyotaka tuvione. Na Mungu tunakusudia hofu ambazo Mungu zinaweka limitation katika maisha yetu. Baba tusaidie, tusaidie. Kila namna ambavyo Mungu tunataka kupenya, hofu inanyanyuka. Kila ambavyo Mungu tunataka kusogea mbele, hofu inanyanyuka e Bwana. Adui yetu mkubwa amekuwa hofu, tunashindwa kusogea mbele e Bwana, kwa kuwa Mungu hofu Mungu inatuzuia. Lakini leo hii Mungu tunakusihi ututenge na hofu, ututenge na hofu, ututenge na hofu zinazokutuzuia kwenda umbali unaokusudia e Bwana, zinazokuzuia tusione sawa sawa na kusudi lako. Baba tunakusihi jioni ya leo tupe kuona sawa sawa na kusudi lako. Tukiona Bwana tunapata upenyo, tukiona Bwana tunapata upenyo, tukiwa tuna maarifa sahihi, huo ni upenyo wetu e Bwana. Lakini Mungu tazama, hatuoni kwa sababu kuna giza, kuna giza. Mungu tunakusihi e Bwana, kila giza ambalo Mungu linatuzuia kupata upenyo, jioni leo Mungu tunaomba nuru, utupe direction e Bwana. Zungumza na sisi e Bwana juu ya maisha yetu. Tunahitaji new direction e Bwana. Kwenye new Kuna upenyo, kwenye new direction kuna upenyo. Mungu, tunaomba uzungumze upya katika msimu huu wa mwezi wa tatu. Zungumza na sisi tena juu ya biashara zetu. Bwana, ni kweli bado tuko hapa au kuna chochote ambacho Mungu anataka tufanye? Zungumza na sisi Bwana, tupe direction mpya juu ya biashara zetu, juu ya kazi zetu Bwana. Tunajua mama, kwenye direction kuna upenyo. Tukipata direction tumepata upenyo Bwana. Zungumza na sisi upya, zungumza na sisi kupitia utumishi wako, zungumza na sisi kwa njia ya ndoto, zungumza na sisi Bwana, tupate kujua direction gani ambayo Mungu unataka tuienende, ni kitu gani ambacho Mungu unataka tufanye ndani ya mwezi wa tatu. Bwana, thibitisha kwetu ya kwamba ni Mungu unaweza kuzungumza, lakini ni Mungu wa misimu Bwana. Katika msimu wa mwezi wa tatu Bwana, katika msimu wa mwezi wa nne Bwana, katika msimu wa mwezi wa nne Bwana, zungumza na sisi. Ni jambo gani ambalo Mungu unataka kulifanya? Ni jambo gani ambalo Mungu unataka kulifanya? Zungumza na sisi juu ya mwezi wa tatu mwishoni, lakini mwezi wa nne Bwana, thibitisha ya kwamba Mungu unaweza kutupa new instruction, a new direction juu ya maisha yetu Bwana, juu ya biashara zetu, juu ya kazi zetu, juu ya utumishi wetu. Sema na sisi Bwana. Tunakusihi Mungu juu ya mwezi wa tatu, lakini pia juu ya mwezi wa nne Bwana, utupe direction tena, utupe upya, utuongoze namna ambavyo Mungu tunatakiwa kwenda. Tunajua kwamba Mungu kwenye direction kuna breakthrough, lakini Baba tunajua kwamba kuna namna ambavyo hatupati upenyo kwa sababu kuna laana ambazo Mungu zinaambatana na sisi kwenye upenyo wetu. Na Baba tunakusihi ile damu yako ya thamani yenye nguvu ya kuvunja kila laana ambayo unafanya tusipate breakthrough, upenyo. Jioni ya leo Mungu tunakusihi ile damu yako ambayo Mungu ulimwaga pale msalabani tukiwa kwenye kuelekea kusherehekea Pasaka, Bwana tunakusihi ile damu yako Mungu ipambane na kila laana, kila laana ambayo Mungu inatunyima kupata upenyo kwenye maisha yetu Bwana. Tunakusihi damu yako ya thamani Mungu isinyamaze, iende kwenye kila lango la laana, iende kwenye kila laana Mungu, kwenye kazi zetu, kwenye kazi ya mikono yetu Mungu, kwenye afya zetu Baba, kwenye utumishi wetu Mungu, kwenye biashara zetu Baba, tunakusihi kila laana ambayo Mungu inatunyima kupata upenyo Bwana, tunakusihi damu yako Mungu iende katika kila lango la laana Bwana, ikanene, sio tu ikanene, lakini Baba ikalipe kila madai ambayo Mungu anasimama kinyume na kusudi lako katika maisha yangu. Baba ninakusihi ile damu yako yenye nguvu, ile damu yako yenye uwezo wa kuvunja kila laana za familia ambazo Mungu zinanyanyuka na kunizuia kupata upenyo kwenye utumishi wangu, kupata upenyo kwenye uzao wangu, kupata upenyo kwenye uchumi wangu, kupata upenyo kwenye ndoa yangu, kupata upenyo kwenye afya yangu. Leo hii Bwana ninatambua ya kwamba Mungu, matokeo ya maisha yangu ya leo ni kwa sababu ya laana ambazo Mungu ziko kwenye familia. Ninakusihi damu yako Bwana itakase, lakini Mungu ivunje kila laana, kila laana, kila laana ambayo Mungu imekaa kwenye maisha yangu muda mrefu, kila laana ambayo Mungu imekaa kwenye maisha yangu muda mrefu, kila laana ambayo Mungu nikitrace kwenye familia ninaiona ya kwamba Mungu, babu yangu alishindwa kuvuka, bibi yangu alishindwa kuvuka, ndugu zangu wameshindwa kuvuka, kwa kuwa kuna hii laana ambayo Mungu iliwazuia. Leo hii Mungu tunakusihi damu yako thamani inene, itupambanie kila laana Mungu, idili na kila laana, kila laana ambayo Mungu inanifanya nishindwe kupata upenyo kwenye maisha yangu. Asante Bwana kwa damu yako ambayo hata saa hii Mungu inadili na kila laana, kila laana, kila laana, kila laana, kila laana ambayo Mungu inasimama kinyume na mimi kupata breakthrough na upenyo kwenye maisha yangu. Asante Bwana kwa damu yako ya thamani ambayo Mungu ina nguvu ya kupambana na kila magano na kila laana ya Bwana ambazo Mungu zimekuwa kizuizi katika maisha yangu. Tunaenda kwenye prayer point ya mwisho. Mwambie Mungu akupe neema ya kuishi na kushuhudia wema wake katika maisha yako. Neno la Mungu linasema kwamba baraka za Bwana hazitakiwi kuambatana na huzuni. Lakini imekuwa ni uhalisia kwamba wengi wanapata baraka lakini zinaambatana na huzuni. Twende mbele za Mungu tumwambie Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu kwa wema wako. Asante Mungu kwa kuwa tunatambua ya kwamba Kristo alikuja ili tuwe na uzima. Na sisi Mungu tunaita huo uzima katika maisha yetu. Tunataka huo uzima katika maisha yetu. Tunatamani na tunataka kutembea katika uzima. Ule uzima ambao Kristo alikufa ili mimi na sisi tupate, e Bwana. Mungu ninakusihi jioni ya leo ya kwamba Mungu mimi niishi, mimi niishi Mungu, mimi niishi kupitia ile neema ambayo Mungu ulijitoa uhai wako pale msalabani ili mimi Mungu nipate Kuishi. Baba, ninakusihi jioni ya leo, ninakuomba neema ya kuishi Bwana. Niombe neema ya kuishi, naomba neema ya kuishi Bwana, ili Mungu niweze kushuhudia wema wako katika maisha yangu. Tazama Mungu, ni muda mrefu nimekuwa nikiomba breakthrough. Tazama ni muda mrefu ambao Mungu nimekuwa nikitamani kuona breakthrough. Mungu, katika hiyo breakthrough ambayo utanipa, Bwana, niishi Bwana, nile mema ya haya matunda ambayo Mungu umenipa, nile mema ya breakthrough ambayo Mungu unaachilia katika maisha yangu. Mungu, najua kwamba sifanyi kazi kwa ajili ya wengine, ninafanya kazi kwa ajili ya maisha yangu na watoto wangu. Bwana, ninakusihi jioni ya leo Mungu, nipe kuishi Mungu Baba, nile matunda ya kazi ya mikono yangu, nipe matunda, nile matunda ya kazi ya mikono yangu. Kila breakthrough ambayo Mungu unaachilia katika maisha yangu, nipe kuishi, nipe kuishi Mungu, kula mema, kula mema ya breakthrough ambayo Mungu unaachilia katika maisha yangu, ambayo Mungu utaachilia katika maisha yangu. Baba, ninakusihi, nimeona kwenye familia zetu ya Bwana, wakipata breakthrough mauti inaambatana nao, wakipata breakthrough kuna mauti yanaambatana nao, wakipata breakthrough kuna demotions yanaambatana nao. Baba, ninakusihi jioni ya leo ya kwamba mimi Mungu, katika ile promotion nipe kula mema ya ile promotion, nipe kula mema ya breakthrough kwenye uchumi wangu, nipe kula mema ya ndoa yangu, nipe kula mema ya uzao wangu, nipe kuishi e Bwana, nipe neema ya kuishi, ile neema ambayo Mungu nahitaji kuona Mungu mafanikio, sio tu kuona mafanikio yangu, lakini mafanikio ya watoto wangu, lakini mafanikio ya watoto wangu. Nipe pia Mungu nione matunda ya watoto wangu e Bwana, nione matunda ya watoto wangu e Bwana. Hata Mungu kawapa neema wakana Adam na Eva wakaona matunda ya watoto wao Bwana, waliweza kujua kwamba wanatakiwa kumtolea Bwana. Na sisi Bwana, tupe neema ya kuona matunda ya watoto wetu, ya kwamba Mungu sio tu sisi tule mema ya kazi zetu e Bwana, tule matokeo ya kazi zetu e Bwana, lakini Mungu tunakusihi kwa ajili ya watoto wetu, hata watoto wetu Mungu tupe neema ya kuishi, kuona matunda yao mema, kuona matunda yao mema katika ukuu ambao Mungu umekusudia kuwaishi. Baba, tunakusihi jioni ya leo, kwa kuwa Mungu tunajua haitatokea automatic, tunajua tunahitaji neema yako, tunahitaji uwezo wako ya Bwana kuishi. Kuishi Mungu ni neema, na sisi ya Bwana tunakusihi jioni ya leo, tupe neema kuishi ya Bwana, tupe neema kuishi ya Bwana, tupe neema kuishi ya Bwana, tupe neema kuishi, kula mema katika kila eneo la maisha yetu ya Bwana, katika uchumi ambao Mungu umetupa, biashara zetu, tuishi tuone mema ya breakthrough ya uchumi wetu. Lakini Mungu tusione tu kuishi kuona, lakini Mungu tupe kula mema, kula mema. Watoto wetu Mungu aone wema wa breakthrough ambao Mungu umetupa. Watoto wetu washuhudie ya kwamba kweli wazazi wetu wana Mungu wenye uwezo wa kuwapa breakthrough, ya kwamba Mungu watoto wetu pia wale mema, tusaidie Bwana. Watoto wetu waende shule nzuri, wale vizuri Bwana, wavae vizuri Bwana, lakini Mungu asaidie wawe na afya njema. Baba, tunakusihi jioni leo, tupe kuishi, tupe kuishi Bwana. Tukiomba kuishi, tunaomba ulinzi wako pia Bwana, katika zile baraka ambazo Mungu anaachilia katika maisha yetu, tunaomba Mungu zungushie ulinzi wako, zungushie ulinzi wako e Bwana, zungushie ulinzi wako Mungu kwenye ndoa zetu, zungushie ulinzi wako Mungu kwenye huduma ambazo Mungu umetupa, zungushie ulinzi wako Mungu kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu e Bwana, ya kwamba Mungu tusifike kwenye peak, kwenye kilele, eneo la adui afanye uharibifu e Bwana, tushuke. Baba, tunakusihi katika kilele chetu e Bwana, utuzungushie ulinzi wako katika breakthrough yetu e Bwana, zungushie ulinzi wako e Bwana, kama namna ambavyo Mungu ulizungushia kwa Ayubu e Bwana, tuzungushie ulinzi wako e Bwana, ili sisi Mungu tuishi tukaone na tukale mema, lakini Mungu matokeo yetu yakashuhudia watoto wetu ya kwamba kuna Mungu anaweza, lakini pia hata majirani zetu wajue kwamba kuna Mungu mwenye nguvu ya kutulinda na tukala mema na breakthrough ambazo Mungu anaachilia katika maisha yetu. Baba, tunakusihi juu ya ulinzi, utulinde Bwana, linda afya zetu, linda familia zetu, linda ndoa zetu, linda uchumi wetu, linda nafasi zetu za kazi, biashara zetu, makampuni yetu, hata breakthrough na favor ambazo Mungu unatupa zilinde e Bwana. Jioni ya leo tunajua hatuna msaada wote Mungu, tushuhudie wema wako katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba na kushukuru. Amen. Chukua sadaka yako. Nina tangazo la muhimu. Kesho tuna maombezi and Pastor John atakuwepo, very special prayer. Kwa hiyo mnakaribishwa sana. Kama unanitazama online, tuna sadaka.
Maalum kesho kuna bahasha utapewa ukiwa unakuja kutoa sadaka. Kuna maombezi special kesho. Pastor John is not here, I'm not sure he's here. Lakini naamini kwamba kesho ni deliverance. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliko anointed specific for that job atakuwa in the house kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kesho kuna maombi ya deliverance. Come prepared. Prayer points zitatoka. Pata muda wa kuomba, njoo prepared. Tunaamini kwamba tunavuka mwezi wa tatu, lakini tutaenda mwezi wa nne salama zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama hapo ulipo. Naomba bahasha, sawa, kwa sababu nitawarelease. Nyanyua mikono juu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu nasema asante kwa wema wako. Asante Bwana kwa ajili ya watoto wako. Asante Mungu hata kwa maombi ambayo Baba umeyasikia jioni ya leo. Na mimi Mungu naleta hizi sadaka zao mbele yako e Bwana. Nikisil kila maombi ambayo Mungu ameomba kwako e Bwana siku ya leo. Ya kwamba Mungu adui asipate nafasi yote ya kufanya uharibifu katika ushuhuda ambao Mungu unaachilia katika maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu nakusihi Bwana, kila maombi ambayo Mungu ameleta kwako kuanzia jana mpaka leo e Bwana, na atakaoleta katika huu mfungo mzima, Mungu ninakusihi e Bwana, linda ushuhuda wao, linda breakthrough zao e Bwana, linda their breakthrough, na Mungu wakashuhudie ya kwamba Mungu hawakujinyima, lakini walijinyima na wakaona matokeo. Asante Bwana kwa kuwa utawashuhudia. Asante Bwana kwa kuwa utadhihirisha kwao ya kwamba Mungu umekuwa pamoja nao na uko pamoja nao. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen.